Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimelisikia neno lako usiku wa leo. Asante kwa kunifundisha. Nimejifunza vitu vingi leo. Nimejifunza mambo mengi leo. Nimejifunza vitu vya kutosha leo. Ninakutukuza Bwana kwa kuwa kuanzia sasa nitakuwa kiroho. Sitobaki vile nilivyokuwa. Sitobaki vile nilivyokuwa. Sitobaki vile nilivyokuwa. Kuanzia sasa sitoteseka tena. Hawatanitesa wachawi. Sitoteseka kwa jina la Yesu. Sitoteseka kwa jina la Yesu. Hakuna yeyote atakayekamata cha kwangu. Hakuna yeyote atakayeshika cha kwangu. Hakuna yeyote atakayekamata kitu cha kwangu. Kilicho cha kwangu ni mali yangu mwenyewe. Mimi ni mfalme na kuhani kwenye nchi. Ninamiliki na kutawala. Sema kwa jina la Yesu, ninatangaza nuru kwenye maisha yangu. Sema natangaza uzima kwenye maisha yangu. Sema kwa sawasawa na neno la leo, mimi ni nuru ya Kristo. Kwa jina Yesu aliye hai. Kama ni nuru ya Kristo, natangaza mahali popote kuliko na maumivu, kuliko na shida, kuliko na magonjwa, palipo na changamoto yote, kukatokee nuru, kukatokee majibu. Shika tumbo lako, anza kulitamkia vile unavyotaka iwe. Tamka, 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 tamka. Tamka wewe ni nuru, tamka wewe ni nuru. Unataka uponyaji, unataka nini? Mwambie Mungu, tamka, fanya maombi ya vita. Sema na kufungua we tumbo kwa damu Yesu. Naachilia uzima ndani ya tumbo. Naachilia uzima ndani ya tumbo. Kama kulikuwa na shida yoyote, kama we ni mama, kama we ni baba, kama we ni nani, tamka uzima ndani ya tumbo. Limebeba vitu vingi. Tamka tumbo, litamkie. Tamkia tumbo kwa jina Yesu. Katika jina Yesu aliye hai. Robo shatabakuriaba. Ninatangaza uzima ndani yako. Natangaza uhai ndani yako. Natangaza nuru ndani yako. Natangaza nuru ndani yako. Pokea uhai popote unapoisikia sauti yangu. Mahali popote unaponisikia kwa jina Yesu, na kutangazia kufunguliwa, na kutangazia kuwa huru, na kutangazia kuachiwa. Achiwa kwa jina Yesu aliye hai. Achiwa kwa jina Yesu aliye hai. Natangaza nuru ya Kristo. Karabashanda rabakuriaba. Mahali popote unapoisikia sauti yangu, eneo lolote unaponisikia, kwa damu ya Yesu aliye hai, natangaza vita kwa maadui zako wote, wanapigwa usiku wa leo. Piga maadui zako wote, shambulia maadui zako wote. Rima kama kama kebia rebebebebebaya remeshanda rabakoya. Nimekufundisha kuomba. Kuomba, kuombea mtu aliyeko mbali, kuombea mtu usiyemjua. Najua mkini kuna maadui zako, hawajui walipo, hujui walipo. Tamka kwa imani, tamka kwa imani, tamka kwa imani. Mwambie Mungu ketie juu sana, hangaika na maadui zangu, pambana na maadui zangu, pambana na maadui zangu mahali popote walipo. Mungu ketie juu sana, shughulika nawe Bwana Mungu mahali popote maadui zangu walipo, pambana nawe Jehova, pambana nawe Jehova. Nimekufundisha tayari, anza kumsihi Mungu, msihi Mungu aliye hai, kabla hatujaingia kwenye vita ya kuambia sisi ni akina nani katika ulimwengu wa kiroho. Mwambie Mungu aliye hai chochote ambacho ulitamani leo kumsihi Mungu aliye hai, mwambie leo raba kama koriaba ribo sataba kama keria rimanda raba kemiamanda robobo setebeka bayata. Mahali popote unaposikia sauti yangu, eneo lolote unaposikia sauti yangu, mahali popote unaposikia sauti yangu, mwambie Mungu aliye hai, mwambie Mungu aliye hai, mwambie Mungu aliye hai, mwambie Mungu aliye hai. Rima kama kama yataba robobosika bayanda ribobosete biamanda lebe kama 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 yatobo rabashanda rabakoriaba rimanda rabasete bia. Mwambie Mungu aliye hai, mwambie Mungu aliye hai, mwambie Mungu aliye hai, mwambie Mungu aliye hai, mwambie Mungu aliye hai. Rabakoria bosika bayanda rabakoria bosete biamaya robobosete bia kama koriaba limanda rabasete makoriaba. Katika jina Yesu aliye hai, mwambie Mungu shida yako, mwambie Mungu changamoto yako. Kuna nani aliyeko mbali? Kuna nini kiko mbali? Rabakoria bosika. Unatamani Mungu afanye, unatamani Mungu atende. Je, ni mwenza wako? Je, ni nini? Yuko mbali, haeleweki. Kuna vitu anafanya huvielewi. Oh, haleluya. Mwambie Mungu ashughulike naye usiku wa leo. Mwambie Mungu ashughulike naye usiku wa leo. Mwambie Mungu shughulika naye usiku wa leo. Sasa na maneno na masomo ambayo tumejifunza. Mwambie Mungu ashughulike usiku wa leo. Mwambie Mungu apambane usiku wa leo. Mwambie Mungu pambana usiku wa leo. Katika jina lako Mungu aliye hai. Mwambie Mungu onekana usiku wa leo. Mwambie Mungu onekana usiku wa leo. Mwambie Mungu onekana usiku wa leo. Katika jina lako Mungu aliye hai. Katika jina lako Mungu aliye hai. Oh, rabashanda rabakoria busika. Rimanda rabakoria ba. Mwambie Mungu ahangaike naye. Mwambie Mungu tazama Baba, tazama Mungu aliye hai. Sasa na vile ambavyo nimejifunza siku ya leo.
Mungu amekufundisha vitu vingi siku ya leo. Mungu amekufunza mambo mengi siku ya leo. Mungu amekufundisha vitu vingi siku ya leo. Omba, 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 omba. Mwambie, mwambie, focus kwa Mungu. Focus kwa Mungu, mweleze Mungu, mweleze vitu. Wewe focus na Mungu aliye hai. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Chochote ambacho unakitaka, mwelezee Mungu, focus na Mungu. Usifocus na shida, usifocus na changamoto. Mwambie tu Mungu, mwambie Baba, ninakuja mbele zako kwa jina Yesu. Mwambie, mwambie. Rabaka makori abosika, rimanda rabakori abosata, riko mosata bakori abosi, ribashanda rabakeri abobo, leme kama kama kori abosete, riboshata bakori abosika, rimanda rabakori aba. Mwambie Mungu aliye hai, mwambie Mungu aliye hai, usiogope chochote, usihofu lolote, usihofu chochote. Mwambie Mungu kwa jina Yesu, mwambie Mungu kwa jina Yesu, mwambie Mungu kwa jina Yesu. Usiogope chochote, usihofu chochote. Mweleze Mungu hata kama shida ni gumu kiasi gani. Mwambie Mungu. Kuna mwingine ananiambia, mtumishi, kuna 1 2 3 inanisumbua. Oh, ninaungana na wewe kuomba mbele za Mungu. Mungu naye mwabudu Baba, mtazame. Kuna huyu na yule na pale ambaye ana shida na changamoto. Mungu, ninasimama kama kuhani. Yuko mbali, simjui, simuoni, lakini Mungu najua uko pale alipo. Mahali popote anaposikia sauti hii, anapoungana na mimi katika maombi ya usiku wa leo, Mungu kutana na changamoto yake, kutana na shida yake, kutana Mungu na shida yake. Mungu mtendee Jehova, Mungu mtendee Jehova, Mungu mtendee Jehova. Achilia neema yako kwenye maisha yake, achilia Mungu neema kwenye maisha yake, achilia Mungu neema kwenye maisha yake. Mungu simwache Bwana, Mungu simpungukie Bwana, katika jina lako Mungu uliye hai. Onekana Mungu kwenye changamoto zake, onekana Mungu kwenye shida zake, onekana Baba kwenye shida na changamoto alizonazo, ni katika jina lako Mungu uliye hai. Usimpungukie Jehova, usimwache Jehova. Onekana Mungu ketie juu sana, onekana Mungu mwenye mamlaka, onekana Mungu mwenye nguvu zote, ni katika jina lako Yesu Kristo. Baba, kutana na changamoto yake. Mwingine changamoto yake ni ndoa, mwingine changamoto yake ni mahusiano hayako vizuri. Bwana, achilia Mungu neema yako Bwana. Mungu msaidie, Mungu mtetee, Mungu onekana, malaika zako nawe Baba, huruma zako za ajabu Bwana zikawe pamoja naye. Mungu kamtendee, Mungu kampigania, Mungu kamsaidia, Mungu kamwezeshe katika jina lako Yesu Kristo. Achilia Mungu neema yako, achilia Mungu neema yako. Onekana Mungu kwa namna ya kipekee, onekana Mungu kwa namna ya ajabu. Achilia Mungu neema yako, Mungu aliye hai. Onekana Mungu kwa namna ya ajabu. Mtetee mwanao, piganie mwanao, mshindie mwanao, msaidie mwanao. Baba, akauone mkono wako. Oh, haleluya! Mungu aliye hai, mtendee mtoto wako, piganie mtoto wako mahali popote anaposikia sauti hii. Oh, raba shanda raba kori abusika raba kama kori abusika bayanda. Mungu mpe haja ya moyo wake. Mungu mpe haja ya moyo wake kwa habari ya familia, kwa habari ya ndoa, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya mahitaji yake binafsi. Mungu kutana na mahitaji yake katika jina lako Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Baada ya wakati huu tunasogea mbele za Mungu sasa kuambia wale wabaya wetu, kuambia wale wachawi wetu, wale wachawi ambao wanatusumbua, wale wachawi ambao wanatuhangaisha, kuambia sisi ni akina nani. Sema, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Mapepo, wachawi, hamna walale wa kunisumbua. Kisheria mimi sikamatiki, kisheria mimi sigusiki, kisheria mimi niko huru, kisheria mimi niko mzima, sikamatiki kwa jina la Yesu. Hivyo ikiwa kuna silaha yoyote, ikiwa kuna uchawi wowote, ikiwa kuna jambo lolote mliolitengeneza kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yangu, sema ninatuma moto wa Roho Mtakatifu pale popote pale mlipo. Sema natuma moto wa Roho Mtakatifu popote mlipo. Ninateketeza mambo yenu kwa jina la Yesu. Ninateketeza mambo yenu kwa jina la Yesu. Chochote kibaya mlichokifanya kwenye ulimwengu wa roho ili mnikamate, ili mniharibie, ili mnivunjie mambo yangu, ninateketeza mambo yenu yote kwa jina la Yesu. Nateketeza vitu vyenu vyote kwa jina la Yesu. Ninaangamiza mambo yenu yote kwa jina la Yesu. Ninatuma moto wa Roho Mtakatifu kwenye hayo mambo yenu, yakateketeze matunduli yenu yote. Hamniwezi kwa jina la Yesu. Hamniwezi kwa jina la Yesu. Sema mimi ni mshindi, sikamatiki. Na usiku huu wa leo Atakaye kuja, atakayewaza kuja kunisumbua, akashambuliwe kwa jina la Yesu, akapigwe vikali. Sema mimi sikamatiki, mimi sishikiki, mimi sikamatiki kwa jina la Yesu. Natangaza moto kila eneo la nyumba yangu, kila eneo la mahali nilipo. Usiku huu wa leo, malaika wa Mungu akatawale, malaika wa Mungu akafunike. Sema eji ni mahaba, wewe unayekuja usiku kunisumbua, sema mimi sikamatiki kwa jina la Yesu. Mimi ni mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Mimi hauniwezi kwa jina la Yesu. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka ya kunikamata tena. Hauna mamlaka ya kunishika tena. Hauna mamlaka kwenye maisha yangu. Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Mahali popote ulipo, yeyote aliyekuleta, haijalishi ulikuja kwa njia gani, sema mimi ni mwana wa Mungu. Hauna halali kisheria kunikamata. Nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Sasa na Petro wa kwanza 2:9, mimi ni kuhani na mfalme. Hauna mamlaka ya kunikamata. Ninakuapisha kwa jina Yesu. Mahali popote ulipo, ninakuteketeza. Sikuhitaji kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Sema sikuhitaji kwenye maisha yangu. Sema sikutaki kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Anza kumkemea, anza kumshambulia, anza kumshambulia. Tuma mishale, tuma moto, mpige kwa jina la Yesu aliye hai. Popote alipo, ajue wewe ni nani. Oh, raba kama kodi abusika. Tumepewa mamlaka kukanyaga. Tumia mamlaka hiyo, mkanyage kwa jina Yesu. Sema jini baba na kukanyaga kwa jina Yesu. Hauna mamlaka tena juu yangu. Ninakuteketeza kwa moto. Ninakufukuza kwa jina Yesu. Maishani mwangu usitokeze tena kwa jina Yesu aliye hai. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu lako. Hauna chochote cha kwako kwenye maisha yangu kwa jina Yesu aliye hai. Natangaza moto popote ulipo. Sema kwa jina Yesu unanisikia. Mahali popote ulipo, unaponisumbulia, ninyi mnaokuja kunisumbua, mahali popote mlipo, najua mnanisikia. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto mahali popote mlipo. Nawateketeza kwa jina Yesu aliye hai. Nawachoma moto kwa jina Yesu aliye hai. Natangaza moto popote mlipo. Hamna nguvu ya kunikamata tena. Sema hamna nguvu ya kunikamata tena. Hamniwezi kuanzia sasa. Mimi na nyumba yangu hamtaikamata. Mimi na chochote cha kwangu hamtakamata. Sema kwa jina la Yesu. Chochote cha kwangu kilichokuwa mmekamata, leo ninakirudisha kupitia jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu nakikomboa. Nakomboa kama ni mwenza wangu aliyekuwa ameshikwa, namkomboa kwa jina la Yesu. Kama ni duka, kama ni biashara, kama ni kazi, chochote cha kwangu, kama ni afya, kama ni tumbo, kama ni chochote, miguu, afya yangu, mwili wangu ambao mlikuwa mmeukamata, leo ninaukomboa kwa damu ya Yesu. Sema leo naukomboa kwa damu ya Yesu. Hamna walale wa kuushika kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa damu ya Yesu aliye hai. Hamna walali wa kukamata chochote kicho cha kwangu, hamna walali nacho. Naachilia damu ya Yesu juu yenu, na natenga mambo yangu na ninyi kwa damu ya Yesu aliye hai, na natuma jina la Yesu kwenu kwa jina la Yesu aliye hai, likawateketeze, likawapige moto mahali popote mlipo, eneo lolote mlipo, natuma moto kwa jina la Yesu aliye hai. Tuma moto, tuma moto, rika makamakobiana rebebebebeyata karabashanda rabakoria, natuma moto, tuma moto karabashanda rabakoria ba rimanda rabasete lima kama komiama, popote walipo watumie moto, tumia moto hivyo vitu vyao, teketeza kwa jina la Yesu. Yeyote atakayejisubutu kuja kwa jina la Yesu, arabakoria ba akapigwe vikali, akashambuliwe. Hawakuwezi wewe, hawatakukamata. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru Mungu aliye hai. Uwe na usiku mwema, usiogope. Endelea kufanya maombi haya hata ukiwa peke yako. Usiogope chochote. Shetani anaangalia mtu mwenye hofu, ukiogopa tu anakukamata. Usione mashaka. Haya maombi nimekufundisha ni maombi ya ujasiri. Uwe jasiri kama Yoshua. Usiogope chochote. Amini, imekuwa. Kaa kwenye mafundisho, utauona muujiza. Siku ya leo ikiwa ni siku ya muujiza mkuu kwenye maisha yako. Natangaza baraka kwenye nyumba yako. Natangaza baraka kwenye mwili wako. Wewe ambao una matatizo kiafya, pokea uzima, pokea uponyaji.